Inaanza na mvuvi mmoja hivi, ni mtu mzima anaitwa Bwana Matthew. Sasa Matthew alikuwa yuko anafanya uvuvi wake kama kawaida kwenye ziwa moja hivi ambalo liko mbali kidogo na mji. Akati anaendelea kuvua akiwa kwenye boti lake, akawa anapiga zake na bia kwa mbali kupoza joto kidogo. Si unajua, ghafla bwana samaki akatikisa ndoana yake bwana. Sasa jamaa akatoa chupa yake na kuiweka juu ya boti, lakini ile chupa ikadondoka na kuingia mle ziwani bwana. Moja kwa moja ikashuka mpaka chini ya ardhi. Lakini ghafla bwana kukatokea tetemeko la ardhi. Sasa kamera ikawa inafuata ile chupa kati inashuka taratibu mpaka chini ya ziwa, ambako huko chini sasa tunakuja kuonyeshwa baada ya mtikisiko ule uliotokea, kuna mwamba ukawa umepasuka kweli kweli, likatokea bonge la bonde chini ya maji. Sasa kwa sababu ya kile kilichotokea kule chini, ule mwamba kupasuka katikati, maji yakaanza kuzama. Sasa juu kwenye ziwa huku maji yakaanza kuzunguka yanashuka chini, na hapo Bwana Matthew alikuwa yuko ndani ya boti yake. Boti na yenyewe ikaanza kuzunguka kufuata maji yanakoelekea. Oya, ilikuwa ni balaa yani. Sasa akati mwamba umepasuka, kumbe bwana ukawa umeruhusu samaki aina ya piranha ambao walikuwa hawajaonekana kwa miaka mingi kwelikweli, wakaanza kutoka chini ya mwamba na kuja kuchanganyikana na maji ya kawaida na kuchanganyikana na samaki wa kawaida. Lakini ghafla Matthew, kulingana na ule mzunguko wa maji, akawa ameangushwa na kutoka kwenye boti yake. Oya, wale samaki walimchangamkia haraka vibaya mno, wakamla yani chap kwa haraka yani. Piranha ni samaki ambao wana meno makali makubwa na wanakula chochote wanachokiona mbele yao. Yani binadamu wanakula, ng'ombe wanakula, na ni samaki hatari zaidi majini. Na wakamla Bwana Matthew pale na kuacha mzoga wa Matthew. Sasa siku kadhaa baadaye tunaona ilikuwa ni kipindi cha spring, kipindi cha kiangazi ambapo wanafunzi wamekuja kwa ajili ya party, wamekuja kuenjoy holiday. Sasa baadaye tunamuona kijana mmoja anaitwa Jake Forrester, na jamaa alikuwa yuko kwenye pikipiki yake, alikuwa anaenda kumchukua mdogo wake anaitwa Laura. Sasa akati yuko njiani akawa amekutana na mama yake. Mama yake alikuwa ni polisi bwana, alikuwa anaitwa Sheriff Julie Forrester, na yeye tutamwita tu Julie au vipi? Alikuwa yuko busy kweli kweli akiwa manage wale vijana ambao wanakuja pale kwenye ile party, kwenye swimming pool pale wakiogelea vibaya mno. Na mmoja akamkamata kwa sababu kijana alimletea dharau huyu bi mkubwa bwana. Jake alivyomwona mama yake akaishia kutabasamu tu bwana. Lakini akiwa hapo akakutana na demu mmoja anaitwa Kelly ambaye mshikaji amekuwa akimtamani huyu demu kinoma yani. Na wakachati chati pale, akati anaongea ghafla bwana Toddy ambaye alikuwa ni boyfriend wa Kelly akawa ametokea pale. Akawa amekuja na rafiki zake kwa ajili ya kumchukua nani demu wake pale. Sasa shida ni kwamba hata siku moja Jake hajawahi kupata chansi ya kuongea ya moyoni juu ya huyu mrembo bwana. Hajawahi kumfungukia kwamba yeye anampenda kinoma, lakini amebaki tu kuwa crush wake. Sasa muda huo Toddy akasema kwamba mimi nimepata ticket za kuingia kwenye party ya baadaye. Hiyo party ambayo itakwenda kufanyika kwenye boti. Sasa Kelly akamwambia na yeye aje kwa sababu boyfriend wake ana ticket extra. Akasema poa basi mimi nitakuja. Lakini jamaa akaogopa kwa sababu alikuwa anatakiwa kukaa na wadogo zake nyumbani, Laura pamoja na mdogo wake mwingine wa kiume anaitwa Zain. Sasa wakati wanaondoka, rafiki yake na Toddy akamwagia maji jamaa bwana. Da, ise watu walikuwa wakorofi kinoma yani. Baada ya pale sasa Jack akawa amemkuta mdogo wake anaongea na demu mmoja anaitwa Denny. Denny alikuwa ni muigizaji. Sasa Denny akamtizi pale kumwambia, "Hey, mbona nguo yako imelowana hivyo?" Akaanza kumtaniatania. Lakini akati anaendelea kuongea, ghafla akawa ametokea director ambaye alikuwa anarekodi pale uwe, na alikuwa ni bosi wake na nani na Denny. Baada ya kujua kwamba Jack ni mtu wa pale, yani ni local, anatokea pale pale, akabidi amwajiri na kumwambia kwamba utanisaidia wewe ku scout location, yani kutafuta location za kushuti kile ambacho tunataka tushuti siku inayofuata. Na nini wanachoshuti? Wanashuti filamu ya mambo yetu yale ya watu wazima, miaka 18 and above. Si mchezo. Sasa muda ule Lola, yani mdogo wake na Jack, akataka kusema kwamba Jack ana kazi ya kutusimamia sisi wadogo zake. Jack akasema pumbavu, akamziba mdomo bwana. Sasa usiku ule Jack akiwa nyumbani kwao bwana, akawa anaangalia website ya nani, ya bosi wake na Denny. Sasa ile anaangalia ilikuwa ni website ya ngono sasa. Can you imagine? Ghafla mama yake akaingia bwana. Dogo akashtuka, akafunga kompyuta yake na kumind mama yake. Mama yake akamwambia kesho naomba usisahau wala usiondoke ukawaacha watoto hapa nyumbani. Sawa eh? Sawa. Lakini baadaye Julie akawa ameitwa Ameitwa na afande mwenzie ambaye alikuwa ni kiongozi wake. Wakawa wametoka moja kwa moja na kwenda sehemu kwenye ziwa lile kule ambako yule mzee alikuwa na vua alipotea. Sasa walipofika eneo la ziwa wakaanza kumtafuta bwana Matthew. Akati wanatembea hivyo wakaona boti la Matthew. Sasa Julia akati anaanza kuliangalia kwa umakini lile boti, ghafla akateleza na kuangukia kwenye maji. Alivyoteleza na kuangukia kwenye maji bwana, oya, ule mwili ulioliwaliwa ovyo ovyo unatisha wa Matthew ukaibuka kutoka chini. Julie aliogopa, alishtuka, yani oya, alichanganyikiwa vibaya mno. Basi wakawa wamejitahidi na kutoa ule mwili na kuweka pembeni bwana. Lakini Julie baada ya kuona vile akanamwambia mwenzie kwamba oya afande, huu mwili kwa kilichotokea hapa hatutakiwi kuacha ziwa linatumika hili. Akasema nadhani tunatakiwa kulifunga ziwa lisitumike mpaka pale ambapo tutajua ni kitu gani kilichotokea. Lakini mwenzie akamwambieje, hapana, haiwezekani, kesho kuna pati inafunguliwa, itakuwa ni pati kubwa sana, na wiki hii yote itakuwa ina watu zaidi ya watu 20,000 wakija kupati. Sasa haiwezekani kufunga. Asubuhi inayofuata akaonekana jamaa mmoja akiwa yuko peke yake sehemu moja tu kwenye miamba huko, anarukia kwenye maji bwana. Lakini alivyorukia mle kwenye maji akawa chakula cha parana wale. Sasa kumbuka Jack aliambiwa akae nyumbani tu, lakini Jack akaona huu upuuzi huu. Akawaambia wadogo zake, shikeni hela hii na msitoke hapa nyumbani. Basi wakawa wamekubaliana na wadogo zake, yeye akasepa bwana. Lakini upande mwingine kuna timu ya kupima miamba ikawa imefika bwana, baada ya kugundua kwamba tetemeko la ardhi limevunja mwamba chini ya lile ziwa. Sasa wakawa wamekuja kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo vya ziada na kujua huo mwamba umeenda mpaka wapi. Wakawa wameondoka pale watu kadhaa. Team leader ambaye alikuwa anaitwa Bwana Novak akiwa na waogeleaji maarufu Paula pamoja na Sam. Lakini walikuwa wanatakiwa kwenda na boti ya Julie, yani mama yake na nani na kijana wetu Jack. Basi wakawa wametoka moja kwa moja na kuelekea eneo la tukio. Upande wa pili Jack akawa amefika na akawa amemuona Derek. Derek ndio yule director na manager wa nani, wa Dani. Sasa Dani na dem mmoja anaitwa Kristo walikuwa juu ya boti bwana, wakiwa wanacheza wanakata mauno, yani oya oya si mchezo yani. Lakini at the same time bwana kameramani ambaye anaitwa Andrew alikuwa anawarekodi pale. Watu walikuwa wamejazana pale, wanasherekea wale watoto wazuri wanavyoonyesha maumbo yao pale. Lakini wakati Derek anaenda, kumbuka yeye ndo ameajiliwa kama location scout. Akati anaenda akakutana na Kelly. Kelly akamzuia, hey Derek, unaenda wapi rafiki yangu? Akamwambia ninaenda kwenye party. Kumbuka ile party ndo ambayo boyfriend wake na Kelly alisema ana ticket. Sasa kitu alichokuwa anafanya Jack alikuwa hataki kabisa Dani amuone Kelly, kwa sababu Kelly alikuwa ni mrembo. Dani angemuona Kelly lazima angemlazimisha aje naye afanye kazi ya uigizaji kwenye filamu zake zile za ngono. Lakini bwana Derek alikuwa hana mchezo. Akaja chap na yeye pale pale ambapo Jack alikuwepo anaongea na Kelly. Na Derek alivyomuona uzuri wa Kelly akamkaribisha na yeye kwenye boti, akamwambia twenzetu kwenye party. Wewe hutakiwi kukaa huko. Lakini Jack hakufurahia kwa sababu alijua kabisa kwamba Derek anataka amuingize kwenye mambo yake udem na yeye. Umeona eh? Kelly hakukataa bwana, akakubali. Sasa Toddy ambaye ndo boyfriend wa Kelly akiwa na marafiki zake akawa amemuona, akawa anamuita, oya wewe vipi, njoo, mbona unaenda huko? Akamwambia mjinga wewe, wewe si ulisema una tiketi lakini tiketi hauna. Angalia mwenye tiketi aliyenipandisha humu ndani. Nani? Jack. Na kijana Jack akawacheka kweli kweli yani. Jamaa wakamaindi vibaya mno. Sasa bwana, upande wa pili nyumbani, wadogo zake na Jack wakaamua kuvunja makubaliano yao na kaka yao bwana. Wakachukua kiboti kidogo, nyumba yao ilikuwa karibu na ziwa kabisa na wenyewe. Wakaingia kwenye kiboti, wakapiga makasia yao mpaka kwenye kakisiwa kadogo ambako kalikuwa katikati ya nini, ya lile ziwa bwana. Walipofika kule walijisahau kitu kimoja. Walisahau kufunga kile kiboti chao pembeni ili kisiondoke. Lakini bahati mbaya boti likawa limekuwa washed away na maji bwana. Si unajua maji yanavyopiga ile nanili yanachukua vitu vya pembeni. Boti likawa limeondoka bwana. Madogo akachanganyikiwa. Wakaanza kujitahidi kutafuta msaada pale. Wakawa wanaona maboti mengine yanapita, wanatoka, wanaita, wanaomba msaada, lakini wapi, hakuna anayewaona pale. Kumbuka kuna wale samaki humo. Sasa sijajua nini kitakachowapata watoto. Sasa bwana, Laura au Lola akaamua kuingia kwenye maji ili wale wanaopita na maboti labda watamuona kirahisi. Akawa amevua viatu, anatembea peku kwenye maji mle. Sasa akati anatembea hivi, ghafla kulikuwa kuna chupa akawa amekanyaga, damu ikaanza kutoka. Oya, wale parana walivyo Sikia harufu ya damu wakaanza kuja kwa spidi mbaya mno. Lakini bahati nzuri ile Lola anatoa tu mguu wake kwenye maji na samaki alikuwa anafika pale kwa ajili ya kumla. Otherwise Lola tusingekuwa naye tena. Sasa upande wa pili tunakuja kuwaona Julie na ile team ambayo imekuja kuangalia mpasuko kule chini. Wakati wanaendelea kufanya uchambuzi wao pale, Sam pamoja na mwenzie wakawa wameshavaa mavazi ya kuogelea na kuvaa mitungi ya gesi, wakawa wamezama chini. Wakawa wameingia mpaka chini kabisa. Sasa baada ya kuingia mwambani kule, kulikuwa kuna sehemu ambapo hawawezi wakapita watu wawili kwa sababu palikuwa pamepasuka kidogo sana. Ikabidi sasa Sam aingie peke yake, amwache bibie yule pale mlangoni akimsubiri ili amwambie ni nini kiko kule ndani. Wakiwa wamefungana kamba tu kwamba anaenda kwa kamba, in case of anything atatikisa kamba ili aende kumsaidia. Sasa Novak kule juu akawa anamuelezea kulingana na anachokiona yeye kwenye ramani yake ya ule mpasuko. Anamwambia nenda huku, angalia kule, angalia huku. Sasa kusema kweli Sam akawa amefika sehemu ambako kuna uwazi mkubwa kweli kweli. Alafu kule chini kulionekana kama kuna mimea imeota mirefu, lakini kiukweli haikuwa mimea ile, ilikuwa ni mayai ya parana ya wale samaki. Na ilikuwa ni mayai mengi kinoma. Akati jamaa anaendelea kuogelea pale, akawa ametoa gloves zake mkononi kuangalia huu ni mmea gani. Oya, kumbe wale samaki ndio walikuwa wameshaanza kuvunja yale mayai. Kamoja kadogo tu kakamng'ata mkono bwana, na damu ikaanza kumtoka. Sasa wakati damu inamtoka, akampigia radio call Paula yule ambaye yuko mlangoni pale. Sasa kwa shida zaidi, jamaa akawa amewasha ile flare ile, akawa kama amewaita wale samaki bwana, wakawa wamekuja wengi kinoma, wakaanza kumla Sam pale bwana, akapiga makelele vibaya mno. Sasa upande wa pili Novak akaamua kuvaa haraka nguo za kuogelea na yeye ili aingie akawaokoe kule chini. Sasa pia Paula naye ikabidi azame zaidi kwenda kumtafuta Sam. Alishangaa kumuona Sam ameshikiliwa na samaki analiwa vibaya mno, na yeye akawa ni chakula kinachofuata. Sam akawa tena amekwisha, wakaanza kumvamia yeye bwana. Bahati nzuri Novak akawa amefika, amemsaidia na kumbeba, wakawa wameingiza kwenye boti, lakini alikuwa ameliwa vibaya mno. Novak yeye hakuguswa kabisa kwa sababu alikuwa juu juu kabisa bado, na samaki alikuwa hajafika pale. Lakini yule Paula alikuwa ameliwa, na alivyoingizwa tu kwenye boti akawa amekata roho, mwili wake umeharibika vibaya. Lakini bahati nzuri pia wakawa wamepata samaki mmoja ambaye naye alikuja mng'ang'ania, akawa ameingia kwenye boti. Upande wa pili kwenye ile boti ambayo inajulikana kwa jina la Barakuda, sio Tabata jamani, ni boti hiyo ambayo ilikuwa imeenda kwenye party. Sasa wakawa wanawapiga picha wale madem, picha za uchi kabisa, yani wanawarekodi na watu wanasherehekea vibaya mno. Lakini upande wa pili Novak pamoja na Julie wakamchukua yule Parana na kumpeleka kwa Carl Goodman. Na huyu bwana Goodman alikuwa yeye ni mwanabiolojia wa bahari, yani mwanabiolojia wa mambo ya maji na maziwa na nini na samaki na vitu kama hivi. Alikuwa ni mtu mzima. Sasa hivi jamaa alikuwa na duka la samaki, wale samaki ambao mnawachukua mnaenda kuwapamba nyumbani kwenu. Akasema mleteni huyo samaki. Akamchukua na kumweka kwenye tanki moja hivi. Alivyomweka mle akawa amemgundua huyu ni samaki wa namna gani. Akasema huyu ni parana ambao wamepotea, hawajakuwepo duniani kwa miaka milioni 200. Mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni miaka milioni 200 iliyopita. Du, oya, dunia ilikuwa imeshatengenezwa milioni 200. Wazungu wanatuonea hawa wenyewe, wanatudanganya. Akatoa mwamba mmoja ambao ulionesha parana akiwa ameng'ang'ania kwenye mwamba. Sasa hata wao hawajawahi kumuona huyo parana. Kulingana na huu mwamba na mifupa yake imejishika kwenye lile jiwe, ikawa inasomeka ni miaka milioni 2 ya huu samaki tangu alipopotea. Na akasema hawa samaki wana tabia ya kung'atana na kulana wenyewe kwa wenyewe ili waweze kusurvive. So wanakulana, wewe anakukula kidogo na yeye anamkula mwenzie kidogo ili waweze kuishi. Ndio maana wameishi kwa muda mrefu sana. Na akasema namna yao ya kuwinda ni kwamba wanawinda kwa strategy kinoma. Mmoja anakukamata na kutoa damu alafu kuwa signal wenzie, kwa sababu anajua peke yake hawezi. Akishafanya hivyo wenzake wanakuja kama nyuki kwa spidi kinoma. Lakini upande wa pili kule Jack akawa amepewa kamera na kumrekodi mwanamke mmoja ambaye alikuwa yuko uchi kabisa, yani maziwa yanacheza cheza juu kwa juu. Hatutawaonyesha hayo jamani, kwa sababu YouTube hawapendi. Lakini wakiwa wanatumia parashuti na nini, anapepea, anagusa maji, yani ilikuwa ni enjoyment. Lakini wakati jamaa anarekodi, Jack ghafla akamuona mdogo wake Zain pamoja na Laura wakiwa wanaomba msaada kwenye kile kisiwa kidogo. Sasa Jake baada ya kuwaona wadogo zake akawa ameacha kurekodi bwana. Ghafla Derek akawa amekasirika kweli kweli, kwa sababu pia alikuwa ameshapiga vyombo muda ule. Derek, unaachaje kurekodi sini nzuri hiyo bro? Akamwambia, wewe wadogo zangu wako kule kwenye kile kisiwa, tafadhali naomba tuwaokoe kwanza ndio tuendelee na kurekodi hawa. Akamwambia, angalia yule, angalia yale maziwa yote yametoka nje, wewe unamwacha vile. Lakini Derek akakataa bwana, akasema haiwezekani tukawaokoe wadogo zako, wamefikaje kule, watarudi wenyewe. Lakini Jack akasema kwamba hivi unajua kwamba mama yangu ni polisi? Derek baada ya kusikia hivyo akasema haya basi sawa, tunaenda kuwaokoa wadogo zako bwana. Sasa bwana, kuna kitu cha ajabu kama kimetokea. Akati wao wanabishana kule, kumbe yule mdada aliyekuwa kwenye parashuti lile ameshaliwa na samaki, ameliwa nusu na nusu nyingine iko inapigwa upepo kwenye lile parashuti, analia kweli kweli, wao hata hawajui bwana. Lakini upande wa pili sasa, kule pembezoni mwa ziwa, pati ilikuwa inaendelea, bonge la pati, na yule bwana afande kiongozi wa Julie yule mweusi yule, wakawa wanajaribu kuwaondoa watu baada ya kupata taarifa ya kile kilichotokea kule. Sasa watu wakawa hawasikii bwana, wanapiga bunduki za hewani, lakini watu wakawa hawasikii. Sasa baada ya kupiga bunduki za hewani, wakaanza kujirusha kwenye maji, watu wanakimbia baada ya kutoka majini, kama anavyosema kwamba jamani tokeni kwenye maji, wao wakawa wanakimbilia na kurukia kwenye maji, kumbe wanaingia kwenye hatari bwana. Lakini upande wa pili Jake akawa amefanikiwa kuwaokoa wadogo zake bwana. Wameingia kwenye boti, akaanza kwa mind, kwa nini mmetoka nyumbani? Lakini Derek yeye alikuwa ameshalewa vibaya, akamwambia jamani, tunatakiwa twende location inayofuata. Sasa at that time Jake akawa amewachukua wadogo zake pamoja na Kelly, akawa amepeleka chini kabisa ya boti kule ambako kuna kioo, wanaweza wakaona hadi samaki kwenye maji. Maji yanaonekana ukiwa ndani ya boti bwana. Lakini walikuwa hawajui kwamba kuna samaki hatari sana kule chini. Ghafla bwana, muda huo boti ikazima. Kumbe wamepita sehemu ambapo sio bwana, na mimea ya kwenye bahari imeingia na kuisongasonga engine ya ile boti. Sasa at that time bwana, baada ya kuona vile, Derek akaanza kumind Jake bwana. Vurugu ikaanza kutokea. Oya, upande wa pili na kwenyewe samaki wakashaanza kuvamia maeneo ya party pale. Julie naye akawa amefika pamoja na Novak, wakaanza kuwasaidia watu kutoka lile eneo, lakini watu waliliwa vibaya mno. Watu wakawa wanakimbia na kupanda kwenye stage, ile stage ambayo ilikuwa na yenyewe kwenye maji, ilikuwa imesimamishwa pale kwenye maji kwa kutumia maboya. Oya, ikaanguka ile stage bwana, kwa sababu watu walikuwa wamejaa sana. Novak akachukua bunduki na jet ski ile, akaanza kuingia na kwenda kuokoa watu bwana. Julie na yeye akawa ameshika teza ile, akawa angalau anawapiga shoti hawa samaki bwana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Todd, nadhani mnamkumbuka, alikuwa boyfriend wa Kelly. Akawa amechukua boti ya speed ile, akaanza kuikimbiza bwana. Anaikimbiza, hajali kwamba anapita vichwani mwa watu, yeye anapita popote tu bwana. Akaua watu na kuumiza watu wengi sana. Lakini bahati mbaya watu wakang'ang'ania boti yake na yeye akaangukia kwenye maji, akaliwa na piranha. Sasa upande wa pili Derek akaamua kuingia kwenye usukani mwenyewe, akaliwasha barakuda lake lile, akawa ametumia nguvu nyingi sana. Ghafla ikaenda ikagonga kwenye mwamba na kile kioo cha chini kile ambacho alikuwa anaweza kuona samaki kikavunjwa na ule mwamba bwana. Oya. Sasa kumbuka kule chini ndo ambako Kelly pamoja na wale watoto wapo kule, na wale samaki maana yake wakishafika kule kusha habari yao hao. Ghafla bwana, Kristo pamoja na Andrew waliokuwa na kwenye ile boti wakawa wameangukia kwenye maji. Piranha walikuwa wameshafika na kuwala pale pale. Derek naye akawa ameangukia kwenye maji bwana, akaanza kuliwa, akawa ameliwa upande nusu, na Denny akawa amesaidia kumuokoa bwana Derek bosi wake, na akawa amemchukua na kumfunika na taulo pale, akijua jamaa ameshakufa bwana. Lakini kule chini bado Kelly alikuwepo, hajaokolewa, yupo kule chini kabisa na maji yameshajaa kweli kweli na mapiranha yako kibao. Sasa yule afande mweusi akachukua propela la kuendeshea boti, akaiwasha pale injini ile na kuanza kukata samaki, angalau awapunguze, kwa sababu yale mapanga panga yake kule chini yanayokata maji, akaamua kutumia yale kuwakata wale bwana. Lakini at the same time Jake akawa amewasiliana na mama yake Julie na kumwambia kile kilichomtokea kule waliko yeye na wadogo zake. Oya, mama yake alichanganyikiwa, akakimbia, akachukua boti na Nova. Hao wakaenda faster, wakawa wamefika kule kwenye barakuda. Sasa bi mkubwa akachukua kamba na kumrushia Jake. Jake akachukua ile kamba na kuifunga kwenye barakuda kule, na Julie akawa amekaza ile kamba, akapanda na kwenda kule ambako Jake yupo bwana. Akawachukua watoto wake na kuweka kwenye kamba na kuambia haya nendeni. Na mbele yake alikuwepo Denny, yule demu yule, na mwisho kabisa alikuwepo yeye mwenyewe bi mkubwa afande. Sasa akati wanaendelea Kusogea kuhamia kwenye boti ya pili, ghafla samaki wakaanza kumlukia Deni kwa sababu nywele za Deni zilikuwa zimening'inia zinagusa maji. Sasa samaki wakaanza kung'ang'ania kwenye nywele na baadaye wakaanza kumla bwana, wakamvuta chini mpaka kwenye maji bwana, wakammaliza kabisa yani. Ilibaki kidogo kati ya wale watoto na wenyewe kudumkia kwenye maji. Sasa wale watoto walivyofanikiwa tu kufika mbele, boti likakata kamba na Julie mama yake na mshikaji ilibaki kidogo aanze kuliwa na wale samaki bwana. Novak alivyoona vile akavuta boti na kuinua kamba juu on time. Ilibaki kidogo sana aliwe bwana. Akawa amefanikiwa na yeye kufika upande wa pili. Sasa kule chini, kumbuka Kelly alikuwa amesahaulika bado kwenye barakuda kule. Basi parana wakaanza kutokea pale, wanaruka, akaanza kuwapiga na flying pan. Sasa Jack akaamua kujifunga kamba ili aingie kule chini kwenda kumuokoa. Akatumia miili ya wale walioliwa mle ndani na kuirusha kwenye maji kama chambo ili wale samaki wasije wakamuona yeye. Ili ana uinua mwili wa Derek, kumbe Derek alikuwa bado yuko hai bwana. Lakini jamaa akarushia kwenye maji. Akawa amekutana na mwanamke anayempenda pale bwana. Akampa Kelly flares, alafu yeye akaenda chini kufungua nini? Mtungi wa gesi. Akampa signal Novak kwamba aanze kuwavuta baada ya dakika 10 tu. Sasa Jack akawasha zile flares na kuzirusha ili zikikutana na ile gesi mlipuko utokee bwana. Sasa upande wa pili Novak akawa anawasha boti linagoma bwana. Baadaye likawa limekubali, akaanza kuwavuta ili anawachomoa tu na moto na wenyewe ndo unaanza kulipuka sasa. Oya, kulitokea bonge la mlipuko ukaharibu lile boti na kuua wale parana kibao kule chini. Wakawa wamefanikiwa kufika sehemu ambayo iko safe. Novak akasimamisha na kuwavuta na kuwaingiza kwenye boti yao bwana. Ndio ikawa ni pona pona ya Jack pamoja na demu wake yani. Hakuwa demu wake bado, ila alikuwa ndo tayari manake hapo sikamuokoa. Sasa bwana, upande wa pili Carol akampigia simu Julie, yani yule mzee yule, na kumwambia kwamba oya, ili jambo nalo kwenda kuambia ni hatari sana, kwa sababu huyu samaki mlomleta hapa ni mtoto. Oya, maana yake kuna samaki wakubwa zaidi ya yule. Sasa kama yule mtoto anaweza kuwala watu kiasi kile, je, huyo mkubwa akitokea inakuwaje? Sasa wakati wanaongea pale bwana, oya, dude likapita pale kwa spidi ya ajabu likamchukua jamaa na kwenda naye. Sasa baada ya pale kama imeshapita mwaka tangu tukio la Lake Victoria, yani lile ziwa lilikuwa linaitwa Ziwa Victoria, ikawa imeshapita mwaka sasa na mambo yalikuwa yameshatulia kusema kweli. Sasa kwa yale yote yaliyotokea, lile ziwa lilikuwa liko abandoned, yani lilikuwa limeshatelekezwa na hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda kuogelea kwenye ile ziwa. Na kusema kweli lile ziwa lilikuwa linatumika kwa ajili ya uchumi mkubwa sana, uchumi wa buluu wa ule mji wao bwana. Sasa hakuna msaada tena. Lile ziwa lilikuwa linajaa watu kinoma, lakini sasa hivi mapalana yamejazana, yako tu yameozaoza, maboti yameharibika kulingana na ile vurugu ilikuwa inaendelea siku ile. Siku moja usiku, kuna wavuvi ambao wanapenda kuvua usiku, wakawa na tochi zao na taa zao, wanatembea na kuingia kwenye maji. Na wasijue kwamba lile eneo wanaloingia, kumbe bwana, chini yake kulikuwa kuna mayai ya piranhas na yalikuwa yako tayari kabisa kuanza kutoa vitoto. Yakiguswa kidogo tu maana yake hayo yanatoa vitoto bwana. Sasa wakati wanatembea hivi wakawa wameona mwili wa ng'ombe sijui akiwa anaelea kwenye maji. Basi wakawa wanatumia fimbo zao zile za kuchomea samaki kuweza kuuvuta ule mwili wa ule mnyama kuutoa kwenye maji. Sasa wakati wanaendelea kuuvuta ule mwili, ghafla bwana, yai la samaki likachomoka mle kwenye ule mwili wa ule mzoga ule. Sasa wakawa wamewasha moto ili kuangalia kwa ukaribu zaidi kwamba ni kitu gani kilichochomoka humo. Sasa ule moto kulingana na chemical reaction ya yale mayai ukafanya moto ubutuke kwelikweli. Katika kubutuka kwa ule moto, oya, mayai yote eneo lile yakavunjika na vitoto vikaanza kutoka bwana. Sasa wakati jamaa wanajitahidi wanataka watoke mle, ghafla wakaanza kuliwa, wakaliwa ile mbaya na wale samaki. Sasa baada ya Novak kuchukuliwa na kuliwa pale pale uso kwa sura, Jack, wadogo zake, mama yao pamoja na mpenzi wake wakawa wamepona aise. Na hapo ni mwisho kabisa wa filamu yetu. Oya, hii filamu ina part 2. Kama mnataka part 2, tafadhali naomba muandike hapo chini kwenye comment kuona kama mtapenda kuangalia part 2 yake. Kama umefika mpaka hapa mwisho, hakikisha una like, una comment, alafu una subscribe kwenye channel yetu. Oya, ninawapenda ile kinoma noma noma.